Mimi kwa jina ninaitwa Michael Saroni Maresi. Tatizo langu linahusu kiwanja changu hapa wilayani. Mimi nilipata kiwanja kutoka halmashauri mwaka 2003. Nikajenga hapo nyumba ya mbao room 5. Nikawa na wapangaji wananilipa hela na mimi nalipa kodi ya ardhi. Ikafika tarehe 1 mwezi wa 6 2022, nikaandikiwa barua na mkurugenzi kwamba bwana, unatakiwa ubomoe jengo lako kwa sababu umejenga juu ya barabara. Tulibishana kidogo, nikamuuliza kama nilijenga juu ya barabara miaka 20 yote na mpaka sasa hivi unachukua kodi ya kiwanja, hapo vipi? Kumbe ndiyo baba, ipo baba.
Walikupatia hati? Una hati? Afisa ardhi, hebu njoo tuambie hili likoje hili. Ninyi mmetoa hati, kodi ya kiwanja mnapokea, baadaye mnamwambia umejenga kwenye barabara. Mlitoaje hati kwenye barabara? Mlitoaje hati kwenye barabara?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Na mnapokeaje kodi ya mtu aliyejenga kwenye barabara?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la mwananchi kama ifuatavyo. Kiwanja cha huyu mzee kilitolewa kwenye eneo ambalo njia ilikuwa inaingia kwenye hizi njia za mtaa. Ndio maana walimwambia ajenge kwa muda jengo la mbao. Lakini urasimishaji ulivyokuja mwaka 2021 kwenye kutambua zile barabara na wananchi, basi eneo lake likawa limebaki kidogo. Kwa hivyo wakati hapana,
Alipewa bure? Alipewa bure?
hapana, hakupewa bure. Ni kipindi kile hati za muda mfupi zinatolewa, short term ya mwaka mmoja.
Alipewa bure?
Hapana, alilipia gharama za umilikishaji.
Kwa nini mlimmilikisha na akalipa gharama kwenye eneo ambalo ni barabara?
Ni miaka ile ya mji haujapanuka.
Sasa mkitaka kumtoa hapo, mpatie eneo lingine la kujenga hiyo nyumba yake.
Tumemwahidi mkuu, tumemwahidi tutampa kiwanja na tumempa barua kabisa.
Mpatie eneo. Baba, ili jambo hilo mkuu wa wilaya alisimamie, lifanyiwe kazi namna hiyo, kwa sababu alishaingia gharama.
Asante kwa maelekezo mkuu.
Haya.